Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Judith Moses, ni mkazi wa hapa Arusha na ni mshirika hapa kanisani.
Ndio.
Niko mbele zenu leo kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea kwa kunipa nafasi ya kuweza kuendelea na elimu na ni katika kiwango cha masters kwa ufadhili barani Europe.
Amen. Miss Judith stands here to give glory to God. God have given her an opportunity to further her education in the level of masters in European.
Kwa hiyo unaenda Europe. Europe ni kubwa. Sasa ni Europe ipi? Nchi gani?
Ndio, ni kwanza ilikuwa ni ombi la kuanzia mwaka jana ambao niliweka mbele za Mungu kwamba naomba unipe nafasi ya kuendelea na elimu na ni kwa ufadhili nje ya nje.
Ndio.
Kwa hiyo nikaliweka mbele za Mungu na nikawa nakuwa mkamilifu na nikiwa mtiifu wa kutoa mafungu ya 10 na kuhudhuria kila ibada.
Okay.
Na tarehe 1 mwaka huu ukatuita hapa mbele, ukawa unaombea kibali, ukatuombea kibali. Nilikuwa nimekaa upande ule, miguu ikaanza kuwasha mno.
Ndio.
Baada ya hapo kaombea fahamu, na wakati huo nilikuwa kila saa nikifanya application napata uzito na pia nakuwa nakata tamaa kwa sababu naona kwamba nawezaje kushindana na mabara yote kwa sababu kwa ni mashindano ya bara zote. Lakini Mungu alivyo mwema nikapata wepesi tarehe 6 Januari nikakamilisha application na nikaja tena nikahudhuria semina ya utukufu. Semina ya utukufu ukawa unagawa kalenda. Ile kalenda kwa tatu tushanunua, lakini mimi nikasema ngoja ninunue kalenda yangu ambayo nitakaa nayo chumbani kama ishara ya imani kwamba kila hatua nitaweka alama, kwamba nikiweka alama kwamba kila kitu kimekaa sawa.
Ndio. Haya.
February nikatumia message kwamba nimechaguliwa kwa ajili ya interview.
Haya.
Interview haikuwa rahisi kwa sababu ilibidi nifanye mtihani na nikaribia miaka 2 nimekaa mtaani.
Ndio.
Nikafanya mtihani nikapata 43 chini ya 100.
Sawa.
Ilikuwa ni jambo la ajabu kwa sababu kwanza ilikuwa ni ngumu, alafu 43 ilinikatisha tamaa pia. Nikamwachia Mungu, nikaingia kwenye interview ya visual Zoom. Interview ile ilikuwa nyepesi, sikutegemea. Watu waliokuwa wananioji walikuwa wanafurahi, wanasema kabisa basi utapokea majibu yako soon. Mwezi wa 3 tarehe 16 nikapokea email, tumekuchagua na unapata nafasi ya kusoma sio nchi moja, ni nchi mbili kwa miaka yangu yote miwili.
Ndio. Hebu rudia, sio nchi moja.
Sio nchi moja.
Haya.
Napata nafasi ya kusoma masters nchi mbili tofauti, Sweden na Austria.
Amen.
Amen. Amen. It has been her prayer for a long time. She has been putting before God. She wished to further her education out of the country, but also to have a sponsorship. And God have given her both. She remember earlier this year, the man of God called people on the altar and they prayed for the favor. And then she went and they did her application. And after application interviews, at first was not easy, but God have put her hand on her. She passed the interview, and now she's chosen to go start the masters in two countries, in Australia, and the other one is Sweden. We glorify God for that.
Mpe Yesu makofi kwa ajili yako. Hongera sana.
Congratulations.
Hongera sana. Kwa hiyo umekuja kumshukuru Mungu.
Amen. Ndio, namshukuru sana kwa hichi kibali.
Na kaumri kako kanaruhusu soma kabisa mpaka usikie no school for you. Kama muda unakuruhusu we soma.
If God have given you the favor, start.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Kama Mungu anakufungulia mlango sema fanya nini?
If God opens the door,
Soma mpaka upate kibao kinachoandika no school for you.
start until you have this sign that say no more skills for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mungu ni mwema sana.
God is very wonderful.